Taifa la Zimbabwe kutoka kwenye vile vikwazo ambavyo ilikuwa imewekewa na jumuiya za kimataifa, na mapambano hayo yaliendelezwa hata na hayati Dr. John Magufuli ambaye akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC alisimama kidete kuziambia jumuiya za kimataifa ziondoshe vikwazo dhidi ya Zimbabwe, lakini hata alipotoka kwenye madaraka ama kuiongoza ile jumuiya ya SADC, hata tu akiwa tu rais wa Tanzania akipata nafasi alikuwa anazungumza waziwazi namna ambavyo aliamini kabisa taifa la Zimbabwe lilihitaji kuondolewa vikwazo ili maendeleo yake ambayo imeyakusudia basi iyafikie. Utaona ni kwa kiasi gani Tanzania na Zimbabwe zimekuwa na urafiki usiopimika, na kwenye urafiki huo ama kupitia urafiki huo ndipo ambapo unaona ni kwa nini Rais Emmerson Mnangagwa amekuwa ni miongoni mwa marais wa kwanza kabisa kuwasili hapa nchini, na hata kwenye salamu zilizotumwa ni miongoni mwa salamu ambazo zilikuwa zimeshiba salamu zile za upendo. Kwenye salamu zao zile za rambirambi alizozitoa Rais Emmerson Mnangagwa zilikuwa ni salamu ambazo kweli zilijaa simanzi ya kuonesha ni kwa kiasi gani taifa la Zimbabwe limepoteza rafiki kupitia hayati Dr. John Magufuli ambaye alikuwa ni mtetezi wa taifa hilo katika kipindi chake cha uongozi. Ni mengi unaweza kuyaeleza kwa namna ambavyo Tanzania imehusika kwenye ukombozi wa mataifa mengi kando na Zimbabwe, lakini sasa inabaki tu kuwa ni alama kupitia kiongozi kama hayati Dr. John Magufuli ambaye hii leo anaenda kuagwa na wakazi wa Dodoma, lakini ikitanguliwa katika viunga vya bunge ambako ndiko msafara unaelekea hivi sasa. Tunakaribia kabisa kwenye hospitali ya Uhuru ambapo huko mpiga picha yangu atakuonyesha tukifikia hospitali hiyo namna ambavyo hayati Dr. John Magufuli kupitia Uhuru sherehe ama maadhimisho ya sherehe za Uhuru akasema hapana, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa Chamwino, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa karibu na Chamwino ikiwemo wilaya ya Kongwa, waje wapate huduma vile vile na mwenyewe kwamba mji wa serikali unaitwa Magufuli City, na ni mji ambao ulitengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapatia huduma za pamoja wakazi wa maeneo mbalimbali nchini ambao na baada ya serikali kuhamisha shughuli zake mkoani hapa, sasa serikali ikaona ni vyema huduma hizo zipatikane kwenye eneo moja, kwa maana ya kwamba kama ni wizara tuseme ni ya afya, mtu anaenda kupata huduma hapo, ama wizara ya katiba na sheria, wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, wizara zote ambazo zinatoa huduma kwa wananchi, basi wananchi hawa waende kupata huduma hizo kwenye eneo moja ambalo lilikuwa limetengwa. Na tuombe tu radhi mtazamaji kwamba picha pengine sio nzuri sana kutokana na mkingamo huo wa jua, lakini mpiga picha wangu pengine anaweza akakuonyesha tunakoelekea tu kwa huko mbali, ili angalau upate tu picha pia ya namna ambavyo safari hii yapata kilomita 30 na zaidi kuelekea kwenye viunga vya bunge ikiwa inapamba moto hivyo, na pengine jua linaweza likawa linakuzuia kupata kuona kwa ukaribu ama kuona kwa uzuri mwili wa hayati Dr. John Magufuli kwenye ile gari yake ambayo umeubeba huo mwili kutokana na hilo jua namna ambavyo lilivyo. Haleluya, tutaonana juu mbinguni kwa Baba ni wimbo unaoimbwa na baadhi ya wakazi wa Buigiri hapa ambao wamejitokeza kumwaga hayati Dr. John Magufuli. Nilikwambia awali mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC kwamba tulipishana na kundi kubwa la watu wakati tunakuja alfajiri, huku wengi watu wakiwa barabarani wamejipanga, lakini wakijipanga kwa mwendo kuelekea uwanja wa Jamhuri ambako ndiko shughuli ile ya kumwaga hayati Dr. John Magufuli itakuwa inafanyika pale kitaifa, na wakazi hao wakaona ni bora wawahi mapema kabisa, hasa kwa kile walichokishuhudia jana pale katika uwanja wa Uhuru Katika manispaa ya Temeke mkoani Dar es Salaam kwamba kuna baadhi ya watu walijitokeza kwa mapenzi mazito sana, lakini kundi kubwa la watu walishindwa kuaga mwili wa mpendwa wao kutokana tu na ratiba ya kutokuruhusu. Mwili ulikuwa ni lazima ufike hapa mkoani Dodoma na wakazi wa mkoa huu na taifa kwa ujumla lipate kushuhudia atakavyokuwa akiagwa kitaifa katika viwanja vya Jamhuri. Hivyo na wao wameona sasa isije katokea na wao wakakosa nafasi ya kuaga. Ni mapema kabisa, tangu majira ya saa 11 watu walikuwa wanajisogeza kwenye uwanja wa Jamhuri pale mjini Dodoma ambako ndiko safari yetu inaelekea kwenye viwanja hivyo. Lakini kabla ya kufika kwenye viwanja vya Jamhuri tutakuwa tukielekea katika viwanja vya Bunge ambako ndio kwanza tutakuwa tunaingia hapo.
Uko na nani? Haya, tengeneza hiyo nilio.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa msafara unafika katika viunga vya mji wa serikali ama kata ya Mtumba, ambako huku ndio unapatikana mji wa serikali, na watu sikia simanzi hiyo kutoka kwa watu namna ambavyo wanaomboleza.
Kwa namna ambavyo wananchi wanaonyesha vile ambavyo wanamwenzi hayati Dr. John Magufuli, wakijitokeza mabarabarani humu wakitoa ishara za kila namna, yote kwa yote ikiwa ni katika kumwaga mpendwa wao ambaye amewatendea makubwa, hasa vinywa vya Wanadodoma vikikiri kwamba ameiheshimisha Dodoma, ameipa heshima kubwa, ameipa hadhi kubwa Dodoma. Na sasa tukiwa tumeingia kwenye mitaa ya Emmaus, watu bado ni wengi kweli kweli. Na mtazamaji wa TBC, tupo katika makutano ya barabara ya mitaa maarufu kama kwa Shabiby ama Morena, lakini hivi sasa nakupeleka tena uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambako huko mwanzangu Anet Andrew yupo tayari tena kutuarifu kinachoendelea hapo, lakini tumesalia na dakika chache sana kuingia kwenye viunga vya bunge. Ni hatua chache kutoka hapa tulipo, tutakuwa tunaingia kwenye viunga vya bunge. Hivyo Anet Andrew, kama upo tayari, ni kupasie tena nafasi utuarifu kinachoendelea katika uwanja huo wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Lakini kinachoendelea hivi sasa, tukiwa ni mita chache kutoka hapa hadi katika viwanja vya bunge, watu ni wengi sana waliojitokeza humu barabarani kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Nami kwa kadri ambavyo nitakuwa napata nafasi nitakuwa nakupa nafasi mtazamaji na msikilizaji wa TBC uone namna ambavyo watu wanaendelea kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Lakini kwa upande wa pili wa luninga wako hapo unaiona ndege ikiwa hewani inayoonekana hapo ni ujumbe kutoka nchi ya Namibia ambao wanakuja.